Kuna mautundu mengi sana ya kitandani ambayo yanatakiwa kufanywa na mwanamke ili kunogesha penzi. Moja ya utundu ambao unahitajika sana kwenye mapenzi ni unyonyaji wa uume. Katika hatua za unyonyaji wa uume, kama tulivyofunza vipindi vilivyopita, kuna hatua nyingi sana za unyonyaji wa uume. Sehemu gani unatakiwa uconcentrate, sehemu gani unatakiwa uzingatie, vitu gani uzingatie. Katika zoezi la unyonyaji wa uume, wanawake wengi sana wanakosea vitu baadhi na kufanya tendo hilo lisiwe la furaha bali kuwa la karaha. Hii ni Bright View. Kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, na kukumbusha kusubscribe ili kujifunza mafunzo mengi na yanayoenda na uhalisia wa mapenzi kila siku. Mada ya leo inasema vitu vya kuzingatia kipindi mwanamke ananyonya uume. Bright View leo imeandaa vitu kama vitatu hivi ambavyo mwanamke anatakiwa avizingatie sana ili kunogesha penzi, ili kufanya tendo la ndoa liwe la furaha katika ile sekta ya maandalizi. Vitu ambavyo vinakerwa na wanaume wengi sana wakati wanawake wanaponyonya uume. Kitu cha kwanza mwanamke unatakiwa kuzingatia, hakikisha kipindi unanyonya uume usitoe meno nje. Ninaposema usitoe meno nje, ninamaanisha usiruhusu meno yaguse uume wa mwanaume kipindi unanyonya uume. Kipindi unanyonya uume, ukiruhusu meno yaguse uume wa mwanaume itapelekea kupoteza ladha ya mapenzi na kupelekea maumivu kwa mwanaume husika. Uume una sensi sana maumivu. Unaponyonya na kutoa meno yako nje, unagusa sehemu zile za uume kwa kutumia meno, ladha mapenzi hupungua mara mbili zaidi ya unayoiongeza. Kwa hiyo hakikisha kipindi unanyonya uume wewe mwanamke, hakikisha usitoe meno yako nje. Fanya mazoezi haya kama tulivyofunza vipindi vilivyopita, jinsi ya unyonyaji wa uume na kumpa mwanaume ladha. Kwa hiyo hii ni kero kubwa sana ambayo inasumbua wanawake wengi, wanaifanya pasipo kuelewa wenyewe, lakini kwamba ni kero kubwa sana inawasumbua wanaume wengi, ambapo wanashindwa kupata raha ya ile kunyonywa uume kutokana na wanawake wanaponyonya uume hutoa meno nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipendezi kwa wanaume wengi. Kero namba 2, pindi unanyonya uume ili kunogesha ladha, ili kuongeza utamu, usidili na sehemu moja ya uume. Yaani kwamba unaponyonya uume usio unakazania tu, kwa mfano kichwa, kwa mfano unavyoambiwa labda kichwa cha uume kina sense nyingi sana au kina mwamsho mkubwa sana, basi wewe ukawa unakazania tu kwenye kichwa tu cha uume. Hilo ni kosa ambalo hutakiwi kulifanya wakati wa kunyonya uume. Hakikisha unanyonya uume kwa kunyonya sehemu tofauti tofauti za uume, kuanzia kwenye kichwa cha uume, kwenye shina na kushuka chini kabisa ya uume. Hiki kitu cha kuzingatia zaidi. Kitu cha tatu na cha mwisho, hakikisha unafanya vitu vingine ukiwa unanyonya uume. Kitendo cha kunyonya uume sio tu kwamba unadili na kunyonya uume. Hakikisha kipindi unanyonya uume wewe mwanamke, hakikisha unanyonya uume huku unashika sehemu zingine za mwili ambazo zinaweza zikaleta stimulate. Inategemeana na staili ambayo unapendelea kunyonya uume, lakini kuna kila staili ambayo inaweza ikafavor. Nilifundisha sehemu nyingi sana za kumshika mwanaume ili apate raha. Kwa hiyo unaweza ukawa unanyonya uume huku unashika labda chuchu zile za mwanaume au unachezea kifua cha mwanaume huku unaendelea kunyonya uume. Hakikisha unamshika kwa utaratibu kama tulivyofunza vipindi vilivyopita. Hii ni Bright View, karibu tena.